Z.
Alikuwa anasema hao watu kama mnategemea watu wa uncles na ma video game.
Ati unategemea Gen Z? Unategemea Gen Z? Unategemea Gen Z? Hata Gen Z ameoa msichana yako. Unampigia, unamuuliza, "Kijana yangu uko wapi?" Ati, "Madhe, ngoja nitakupigia, bado ni kinyozi. Niko salon, niko salon."
Ako salon bana.
Yes, sasa msichana wako anashukwa, yeye pia anashukwa. Hao watu hawavotingi. Na ukitaka kuona Kanduyi juzi wamevote. Angalia hiyo nini ya Kanduyi, voting style ya Kanduyi.
Oh, okay.
Wazee ndio walipitisha ule jamaa. Vijana wavotingi.
Oh. Oh.
Hawavotingi.
Ukiangalia statistics ni wazee ndio walipanga line.
Ukiangalia statistics, wazee ndio walipanga line. Vijana hawavotingi.
Unafikiri nini itafanyika ndio vijana waweze kuvote 2027? Labda wavote online.
Vijana, first of all, vijana hawajui importance ya leadership.
Lakini sasa nadhani wanajua.
Hawajui.
Mpaka sasa hizi hawajajua.
Hawajui, vijana hawajui.
Wanafikiri ni content creation hii.
Vijana hawajui uzuri ya uongozi. Hawajui. Kwa sababu vijana wenzetu wenye tumechagua tumeweka kwa hizo viti wametufelisha.
Kama nani hivi?
Wametuangusha vijana wengi. Angalia tu vijana. Angalia kama saa hii sitaita jina ya mtu, lakini angalia in Kenya. Wakitoa hiyo opinion poll ya kusema governors wa gani ambayo wameperform, utapata tu hao wazee wazee ndio wako juu.
Oh, okay.
Ukiangalia wabunge wenye wameperform, ni hao wazee wazee ndio wako juu.
Yes.
Yeah. So vijana tukiwaweka wanatufelisha. So vijana hawajui maana ya leadership.
So they're not also reliable.
Yes.
Kwa hivyo huwezi bet usema yeah.
Huwezi tegemea kijana. Kijana huwezi tegemea.
Kwa hivyo nasema tu hata hii 2027 tupige tu wazee, maanake wale tayari washakomaa wanajua.
2027 wazee ndio wataamua election, and that's why saa hii social media ukiangalia vijana one term, one term, one term, lakini wazee two term na wamenyamaza. Au ni real voters. Au ni real voters.
Washakwambia two term lakini hawatashinda hapo.
Hawatashinda hapo, hawatashinda hapo. Vijana na pikipiki, kiongozi amekuja hapa, we ndio mwesh, wanapata handout. Mwingine akuje, we ndio mwesh, lakini mzazi hawezi fanya kitu kama hiyo.
Okay.
Mzazi kama hakutaki, utaona body language.
Yeah, ashajua tu pale kura yake iko.
Ukienda mahali uone mzazi wamejaa, lakini wako hivi ama wameshika kiuno hivi wanakuongojea. Hao watu hawako na wewe. Mzazi ukiona umekuja na amecelebrate, huyo mtu ako na wewe kwa roho. Yes.
Kura utapata.
So ukiendaga mahali kama we ni politician, usiangalie hao vijana. Hao wachana nao, hao ni wa kila mtu. Angalia pale nyuma. Unaonaga ukienda kwa podium hivi kwa dais, unaona hao wenye wanakaanga hapa mbele. Ah, hii wachana nayo. Angalia huko nyuma. Unaona wale wenye wanasimamanga pale nyuma.
Huko ndio kura iko.
Ukisema hebu nionyeshe mkono hivi, uone hapa mbele ndio inaonyesha hivi. Unajua huna kura hapo.
Ni vizuri uambie kwanza tulie, ninataka kuona kule nyuma. Hebu
Usiwaambie hivyo. Sema tu watu wangu wainue mkono juu. Ukiona kama hapa mbele tu ndio inainua, toka hapo uende ujiulize maswali.
Ama unapunguza investment sasa pia.
Hapo, ama punguza investment. Yes.
Jua hapa watu kiambu.
Wazee, unaona wale watu wa nyuma? Ukisema watu wangu wa nini mkono juu na unaona watu wa nyuma wanainua, hiyo ndio inakuanga kura. And that's why ukifanya utafiti yako utapata, unaona ukienda kwa crowd, wale wenye wakisimamanga wanataka kuongea hawananga crowd. Unapata vijana wa hapa mbele wa huyu hapana, hao ndio wanapitanga.
Yeah, kweli.
Kwa sababu huyo si mtu wa handout. Vijana wanapenda watu wa handout. Lakini watu wa kujenga barabara, mtu wa kujenga stadiums, mtu wa kujenga SGR, mtu wa kujenga affordable, huyo kijana hawezi mfanyia hivi.
Yeah.
Hawezi. Juu kijana unataka kumwambia atakujengea affordable, ata understand hiyo maneno aje?
Hataelewa.
Hataelewa. Kijana anataka umwambie panga line 5,000 ndio uende na kwa nyumba. Unaona? Na apigi kura.
Yeah.